Februari 17 mwaka 2001 ni siku ambayo dunia iliagana na mchezaji mashuhuri wa mpira wa miguu kutoka Canada, Bwana Bob Garry. Lakini Februari 17 mwaka 2007 uhai wa aliyekuwa rais wa Mexico, Bwana Jose Lopez, ukatamatika juu ya sayari hii ya tatu. Na Februari 17 mwaka 2017 nguli wa hisabati duniani Bwana Magnus Wennings akafika kikomo cha uhai akiiacha dunia na modo yake ya polyhedron. Februari 17 mwaka 2021 Tanzania inapoteza majabali wawili katika tasnia ya uongozi. Hawa ni Maalim Seif Sharif Hamadi na Balozi John William Kijazi. Saa 5 asubuhi ulianza kutangulia wewe Maalim Seif, na baadaye saa 3 na dakika 10 usiku Gerson Msigwa akatujuza Watanzania kuwa hatuwezi kuonana tena na katibu mkuu wetu kiongozi John William Kijazi. Sisi mliotuacha hai tunatambua vifo vyenu ni mpango wa Mungu anayeamua nani amuite wakati gani na kwa sababu gani. Hivyo tunakosa sababu ya kulaumu kuliko kusherekea mwendo wenu mlioumaliza. Historia zenu zimetengeneza mlima mgumu ambao kila mmoja wetu anapaswa kuupanda. Hebu kwanza nianze na wewe makamu wetu wa kwanza wa serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Tunapokupumzisha kule kijijini kwako Tambwe Pemba, pia tunakumbuka na kuheshimu kuwa karibu nusu ya umri wako wa miaka 78 ukiishi katika siasa za Zanzibar. Zanzibar inakukumbuka tangu nyakati zile ukiwa ungali kijana, ukihudumu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi mbalimbali na baadaye kwenda kwenye vyama vya upinzani. Uliweza kusimamia unachokiamini na kupata ushawishi kwa vijana tangu enzi za Rais Alhaj Aboud Jumbe, na baadaye kufanya kazi na Mzee Ali Hassan Mwinyi kama waziri mkuu kiongozi mpaka kwenye purukushani za maridhiano ya kisiasa Zanzibar mwaka 2010 yaliyoleta mwafaka wa kitaifa na zoezi la kura ya maoni Oktoba 31 mwaka 2010 iliyozaa ustaarabu katika siasa za Zanzibar. Kuonesha ukubwa wako katika siasa za Zanzibar, ulitumia dakika 8 tu kukifanya chama chako cha ACT Wazalendo kutoka kuwa chama cha kawaida kuwa chama kikubwa cha upinzani baada ya kujiunga nacho. Ili unielewe haraka katika hili, tembelea pale Kijitonyama Dar es Salaam yalipo makao makuu ya ACT Wazalendo na kule Vuga mjini Magharibi Unguja. Nimemuona David Concar, balozi wa Uingereza nchini Tanzania, akistushwa na kifo chako na kuhoji kuhusu urithi mkubwa wa maarifa uliouacha, huku mwenzake wa Marekani Donald Wright akisikitika kupitia mtandao wa Twitter. Niweke nukta kwa Maalim Seif, maana nikisema sana sitamaliza na nitakuwa na kufuru, ila umeumaliza mwendo, umefanya kwa nafasi yako na wote tunaheshimu mchango wako. Labda sasa niseme kidogo kuhusu wewe Balozi John William Kijazi. Imekuwa ghafla kutuachia nchi ikiwa na hamu ya kuona maadili ndani ya utumishi wa umma yakinona katika mikono yako salama. Tarehe 6 Machi 2016 ulipoapishwa rasmi kupokea kijiti cha Balozi Ombeni Sefue katika nafasi hiyo ya ukatibu mkuu kiongozi, niliiona Tanzania ikitabasamu kutokana na lundo la matarajio kutoka kwako. Tabasamu hili la nchi likitokana na alama nzuri uliyoiacha tangu ukiwa mwakilishi wa Tanzania nchini India, Singapore, Sri Lanka, Bangladesh na Nepal kuanzia mwaka 2007, ukitumia nafsi yako ya ukuu wa mabalozi wa Afrika nchini India kutetea wanafunzi wenye asili ya Afrika. Lakini utendaji wako ukiwa katibu mkuu kwenye Wizara ya Ujenzi na baadaye miundombinu kwenye miaka 2002 mpaka 2006 ni sababu nyingine ya nchi kutabasamu. Naweza kujaza lundo la wasifu wako kuanzia mwaka 1996 ulipokuwa mhandisi mwandamizi wa ujenzi wa barabara, hata na tangu mwaka 1982 ulipokuwa chuo kikuu pale Mlimani. Lakini sitaki kuchovya msumari wa moto kwenye kidonda cha mama yetu Francisca Kijazi na watoto wako Emanuela, David na Richard. Aliimba Dr. Remmy Ongala na Super Matimila yake kuwa kifo hakina huruma. Kifo hakikumsikia hata yeye mwenyewe, kikamchukua. Mara mkutanapo huko, mtuombee sisi mliotuacha pamoja na rais wetu Dr. John Magufuli. Rest in peace Maalim Seif Sharif Hamadi. Tangulia salama Balozi John William Kijazi. Tutaonana baadaye.